Moja kati ya habari kubwa hapo jana ilikuwa ni kuhusiana na swala zima la kukamatwa kwa baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo mwenyekiti mkuu wa chama hicho Freeman Mbowe, lakini pia makamu mwenyekiti Tundu Lissu, makamu katibu mkuu wa chama hicho pia ni miongoni mwa viongozi ambao walishikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mazungumzo kufuatia maandamano walioyaita maandamano ya amani ya kupinga utekaji pamoja na matendo ya ukatili katika jamii zetu za Kitanzania. Lakini ni kitu ambacho kilikuwa kimepigwa marufuku pia na jeshi la polisi, ndipo ambapo ilipelekea viongozi hao kukamatwa pamoja pia na baadhi ya raia ambao waliambatana nao katika maandamano hayo. Sasa habari kubwa pia na swali kubwa ambalo walikuwa wakijiuliza watu wengi ni kuhusiana na yuko wapi katibu mkuu wa chama hicho, ambapo hakuonekana kuripotiwa kwamba amekamatwa na jeshi la polisi, lakini pia hakuonekana kwenye maandamano na wengi wao walikuwa wakisema kwamba pengine ametekwa John Mnyika, lakini kwa taarifa kutoka kwenye chanzo ambacho kinaaminika inasema kwamba wanaouliza kuhusu Mnyika yuko wapi, majibu ni kwamba Mnyika yuko salama, bado anaendelea na maombi yake ya novena katika kanisa Katoliki parokia ya Bikira Maria Mama wa Fatima iliyopo Msimbazi Center jijini Dar es Salaam. Mnyika alianza novena hiyo Jumapili iliyopita na atasalia kanisani hapo mpaka atakapomaliza novena yake. John Mnyika ni Mkristo Mkatoliki ambaye alikuwa na ndoto za upadri. Alipata msingi mzuri wa seminari ambao ulimjenga kiimani na kiakili. Alipohitimu kidato cha 4 pale Maua Seminari alipata division 1 ya pointi 7. Akapata alama A katika masomo yote 9 aliyoyasoma. Hata baada ya safari ya upadri kushindikana, aliendelea kuwa mlei mwaminifu wa kanisa. Ni utaratibu wake kujifungia kanisani kwa novena ya siku 9 pale anapokuwa na jambo linalohitaji maombi mbele za Mungu. Kwa hiyo Jumapili alianza novena ya kuliombea taifa, hususan masuala ya utekaji na mauaji yanayoendelea. Kwa kuwa bado hajamaliza novena yake, askari wanaomsubiria nje ya kanisa watachagua kuendelea kumlinda mpaka amalize au wakafanya shughuli nyingine. Roma ikisema mjadala umefungwa. Haya ni maandishi kutoka kwa mdau wa masuala ya kisiasa anaitwa Malisa GJ kupitia mtandao wake wa Instagram. Ameripoti masaa machache yaliyopita aliripoti taarifa hii kuhusiana na yuko wapi katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana John Mnyika. Taarifa ni kwamba ndugu yetu yupo anaendelea na novena, ni mfungo wa siku 9 katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Fatima iliyopo Msimbazi Center jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo majibu ndio yalivyo. Kama ulikuwa unajiuliza yuko wapi John Mnyika, majibu ni kwamba ndugu yetu ni Mkristo Mkatoliki anaendelea na novena ya kuliombea taifa amani, hususan katika masuala ya utekaji pamoja na mauaji yanayoendelea. Nini maoni yako kufuatia taarifa hii? Nione maoni yako kwenye comment. Hii ni VOT, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 075471.
15376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.